Bwana Yesu asifiwe. Ambao ni walisi wa Mungu wamefanyika kuwa wateule. Ukiwa mlisi wa Mungu, popote pale utatembea, popote pale utasimama, wala hautaogopa, wala hautatetereka, kwa sababu una ulisi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Waliozaliwa na Bwana wana ulisi wa kujitosheleza, hawana mashaka na huyu Mungu. Ukijiona una mashaka na huyu Mungu, ujue ndani yako ulisi wa kimungu haupo. Usipokuwa na Mungu, usipokuwa na ulisi wa kimungu, lazima adui atapata mpenyo wa kukutikisa, maana ndani yako ukuu haupo. Ninapozungumzia ulisi, namaanisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ulisi wa kimungu, wewe ni mfalme. Haleluya. Ukiwa na ulisi wa kimungu, wewe umebarikiwa. Tafuta sana kuwa na Mungu ili aachilie vitu ndani yako, ili aachilie mamlaka ndani yako ya kutamka kitu na kikatendeka. Mtafute sana Mungu ili aachilie vitu ndani yako, vipawa na karama mbalimbali. Mungu ana uwezo wa kuachilia ndani yako pale ukijitoa tu kumtafuta kwa bidii. Haleluya. Tufungue kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4.
Waraka wa kwanza wa Petro.
Wote tumepata? Wengine Biblia hatuna. Twende.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa kwanza.
Amina.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wapo wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Soma.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Nasoma kama ilivyoandikwa. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Bwana Yesu asifiwe. Waliofufuka na Bwana wana nguvu, wana mamlaka, wana nguvu ya ajabu ambayo hakuna mtu awezaye kusimama na kuitikisa. Wana uwezo wa ajabu kwa sababu wamezaliwa na Bwana. Wewe umezaliwa na nani? Wewe umezaliwa na nani? Kwenye masengenyo haupo, kwenye umbea haupo, kwenye uzinzi haupo, kwenye uongo haupo, kwenye tamaa haupo. Haleluya. Kote haupo. Majibu yote unayo wewe. Haleluya. Majibu yote unayo wewe. Kumbe unatakiwa kuiacha njia mbaya na kuiendea njia iliyo salama, kwa sababu mimi na wewe hatujui siku ambayo tutaondoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hapa siku leo ukaondoka, unaenda wapi? Leo hii ukaondoka, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Fikiria sana na uwaze sana. Leo hii unaondoka, unaenda wapi?